Tayari Simba Sports Club taifa kubwa tumeshatangaza wachezaji watatu ambao ni Kelvin Nashon, Nathaniel Chilambo pamoja na Bakari Msimu. Ni vijana wadogo wa Kitanzania wenye uwezo mkubwa. Baada ya kuwafuatilia kwa muda mrefu, kuwafanyia scouting na scanning na skinning, tukabaini ya kwamba ni wachezaji ambao wana hadhi na wanastahili kuitumikia Simba Sports Club. Na baada ya hapo tukaamua kuwa engage na hatimaye tukafanikiwa kuwapata, na sasa ni mali halali ya Simba Sports Club kwa mikataba ya miaka miwili miwili kila mmoja. Ni vijana wadogo ambao wana uwezo mkubwa sana. Ni nadra sana taifa kuwa na mchezaji aina ya Bakari Msimu. Ni haitokei mara kwa mara kuwa na mchezaji wa kiwango cha Nathaniel Chilambo. Ni ngumu mno kuwa na mchezaji anayefanana na Kelvin Nashon. Lakini Simba Sports Club tumefanikiwa kuwapata vijana hawa ambao tunaamini wanakuja kutoa mchango wao kwenye kuisaidia na kuipambania Simba Sports Club. Wapo wanaodhihaki viwango vyao na ubora wao, lakini sisi tunawaambia wachezaji hawa hatukuwasajili ili waaminiwe na watu wengine wasiokuwa Simba Sports Club. Tumewasajili kwa sababu wameaminiwa na Simba Sports, kwa hiyo waende wakafanye kazi. Hata kwa Nickson Kibabage ilikuwa hivyo hivyo, lakini kwa sasa kila mtu hivi sasa anameza mate ya uchungu kila akimtazama Nickson Kibabage. Kwa hiyo kwa Nathaniel Chilambo ngoma itakuwa ni hivyo hivyo tu baada ya muda mfupi sana. Kwa Kelvin Nashon muda utakuwa, mambo yatakuwa ni hivyo hivyo muda mfupi ujao, sanjari na kwa Bakari Msimu. Sisi ndo tunafahamu ubora, uzuri, thamani na kiwango chao, na wataenda kuonesha kiwango chao na kila mmoja atabaki amekodoa macho kodo. Usajili bado haujakamilika, tunaendelea kusajili na tunaendelea kutambulisha. Leo tunapumzika kwa sababu ya kuyapa nafasi matangazo haya ambayo tunakwenda kuyatangaza, lakini kuanzia kesho Mungu akijalia tutaendelea kushusha mashine moja baada ya nyingine, tutaendelea kutambulisha mchezaji mmoja baada ya mwingine. Yuko mchezaji mmoja tunapata wasiwasi kumtambulisha kwa sababu tutakapomtambulisha dunia itabadilisha tabia yake. Kwa hiyo tunapata mashaka tunaweza tukaiathiri dunia baada ya kumtambulisha huyo mchezaji, lakini hakuna namna, itabidi tumtambulishe ili watu waone mali halali ya Simba Sports Club. Ni mchezaji wa daraja la juu sana, ni mchezaji wa kiwango kikubwa sana, ni mchezaji ambaye kusema na ukweli ukitazama World Cup ambayo imeisha hivi karibuni, unamuona huyu mchezaji alistahili kabisa kuwepo Marekani, Canada ama Mexico akiitumikia taifa lake. Ni mchezaji wa daraja la juu la juu kweli kweli. Na tutakapomtambulisha ili nyinyi muone kwamba huyu mchezaji sio wa kawaida, baada ya kumtambulisha tu siku hiyo, binadamu wote wataanza kutembea kinyume nyume. Mkiona ishara hizo, basi mjue huyo mnyama wa hatari ametua Simba Sports Club. Watu watatembea kwa reverse siku hiyo. Huyo ndio mashine ambayo muda si mrefu tunakwenda kuishusha unyamani hapo. Kikosi chetu kinasafiri hii leo kuelekea Rwanda kwenda kwenye ushiriki wa michuano ya Kagame pamoja na kufanya pre-season yetu huko. Maswali yamekuwa ni mengi, kwa nini Simba mnashiriki Kagame hivi sasa na miaka mingi hamjashiriki? Ni kutokana na ufinyu wa muda wa maandalizi. Miaka ya nyuma huko mnapata at least wiki 5, wiki 6 mpaka wiki 7 za kufanya maandalizi kwa maana ya pre-season. Lakini mwaka huu imekuwa ni tofauti kidogo, muda kamebana kweli kweli. Kwa hiyo tukaona acha tuyatumie mashindano haya ya Kagame kama sehemu ya maandalizi yetu kuelekea katika ligi ya msimu ujao. Kwa hiyo kupitia Kagame hii tunafanya pre-season, huko huko tunashiriki mashindano kwa ajili ya kuboost fitness ya wachezaji wetu pamoja na kuongeza ubora wa wachezaji wetu. Kwa Sababu hata ukienda pre-season itakulazimu upate mechi za kirafiki kwa ajili ya kucheza. Sasa kuliko kucheza mechi ya kirafiki, tukasema kwa kuwa muda ni mdogo sana, hebu tupate competitive match ili wachezaji wetu waweze ku raise standard zao, kwa sababu muda wa maandalizi ni mfupi, tuje tuamkie kwenye ligi na baada hapo mashindano mengine yaendelee. Kikosi kinasafiri mchana wa leo kuelekea Rwanda. Tutaondoka na wachezaji 20 na benchi la ufundi lote. Katika hawa wachezaji 20, Anicet Oura yuko ndani yake, Innocent Loemba yuko ndani yake, Mwamba Lusaka yuko ndani yake, wachezaji wetu wapya watatu ambao tumewatambulisha wako ndani yake, Shomari Salum Kapombe pamoja na Duchu yuko ndani yake, Mlinda Mlango Kasali pamoja na Abel Huseni wako ndani yake. Maanake ni kwamba tunatimiza idadi ya wachezaji 20 ambao wanasafiri hii leo kuelekea Rwanda kwenda kwenye pre-season pamoja na Kagame. Mchezaji Elie Mpanzu yeye ataunganisha moja kwa moja Rwanda, ndivyo ambavyo ameomba hivyo, na sisi tukamruhusu kwa sababu kutoka Kongo kwenda Rwanda ni karibu zaidi. Kwa hiyo hakukuwa na sababu ya yeye kuja huku alafu akaunganisha na timu kwenda Rwanda. Kwa hiyo Mpanzu yeye moja kwa moja atatoka Kongo na kwenda Rwanda siku ya kesho, atajiunga na wenzie. Libasse Gueye anataraji kuwasili nchini hapa Tanzania siku ya kesho, na akifika ataungana na kundi jengine la wachezaji wasiopungua 5-6 ambao wataondoka tarehe 24 kuelekea Rwanda kwenda kujiunga na wenzao. Hao wachezaji wengine ambao wataondoka na Libasse ni pamoja na wachezaji wapya wa Simba Sports Club ambao tutawatambulisha hapa katikati kabla ya kufika tarehe 24. Kwa hiyo hadi kufika tarehe 24 ama 25 tukiwa pale Kigali, Rwanda, timu yetu yote itakuwa imeshakamilika full mkoko, kuanzia kwenye benchi la ufundi kuja kwenye wachezaji wote, kwa maana wale wa zamani, wale wapya, wote watakuwa wameshakamilika. Tunaanza pre-season, tunaanza ushiriki wetu kikamilifu wa michuano ya Kagame. Kumekuwa kuna maneno mengi Libasse anauzwa, Anicet Oura amepata ofa, Loemba anaondoka, sijui nani amerudi tena. Niwahakikishie wana Simba, nikiwa hapa nimevaa suti ya bei kali, ya kwamba hakuna mchezaji hata mmoja ambaye anaondoka ndani ya timu yetu msimu huu, aidha kwa kumaliza mkataba ama kwa kuuzwa. Libasse Gueye bado yupo sana akiendelea kuutumikia mkataba wake. Anicet Oura bado yuko sana akiendelea kuutumikia mkataba wake. Ino Jospin Loemba bado yupo sana akiendelea kuutumikia mkataba wake, na yeyote bora ambaye unamfahamu bado yupo sana Simba Sports Club akiendelea kuutumikia mkataba wake. Na taarifa njema ambayo ningependa kuwajulisha wana Simba asubuhi ya leo ni kwamba tumefanikiwa kumuongezea mkataba mwingine mshambuliaji wetu kinara Selemani Mwalimu, ambapo sasa ataendelea kusalia Simba Sports Club kwa mkopo akitokea Wydad Casablanca. Vita ilikuwa ni kubwa kweli kweli. Wapo watu walifunga safari kutoka Tanzania wakaenda Morocco, wakaenda kuwashawishi watu wa Wydad, jamani, tupeni sisi huyo mchezaji kwa mkopo, tunamtaka sisi kwa mkopo. Maneno yakawa mengi, najua sisi mabingwa, najua sisi sijui vilabu Afrika. Walichokifanya wale wa Morocco, wakachukua kompyuta yao pap, wakauliza hey, timu yenu timu gani, sijui inaanzia na Y, wakaingiza pale wa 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 wa, wakabonyeza enter pa. Kubonyeza enter, ikaja taarifa pale pa, ndio klabu inayoongoza kwa madeni Afrika. Kwa hiyo Wydad wakawaambia hatuwezi kuwapa huyu mchezaji sababu nyinyi klabu yenu inaongoza kuwa na madeni barani Afrika. Kwa hiyo wakawa wamemkosa Selemani Mwalimu kwa namna hiyo, na Selemani Mwalimu akachagua kubaki Simba na Wydad wakachagua kumwacha Selemani Mwalimu Simba kwa sababu anapata kila anachostahili kuanzia muda wa kucheza, mafunzo mazuri ya kimpira na maelekezo, pamoja na maslahi makubwa Na wakafikia tamati ya kwamba anatakiwa kubaki kunako klabu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kwenye upande huo wa usajili na wachezaji tuko vyedi kweli kweli, kila kitu kimekaa mahala pake. Wana Simba msiwe na wasiwasi, hakuna anayeondoka unyamani. Ambaye anaondoka tayari taarifa zake tumeshaweka wazi.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 au diploma na unaifikiria mbali? Je, azima yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa na kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa zisizo na mipaka? Eurasia iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora na kozi bora zaidi duniani kote, kuanzia China, India, Malaysia, Canada, UK na kwingineko. Tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako za kusomea kozi unayoipenda zibaki ndoto. Tembelea Eurasia leo usomee kozi sahihi ya ndoto zako. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi, karibu na Mlimani City. Na kwa Dodoma tupo karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Kwa mawasiliano zaidi 0765 627 770 au 0663 482 323. Eurasia, tutakuunganisha na tutakusimamia.